Me burn the police and politician. So me burn disease and all of them mission. More fire for everything that I mention. Set it.
Life are the greatest. Some youth them go waste it. Them never check back to basic. I know the gun and knife them I use replace it. Life are the greatest. Some youth them go waste it. Them never check back to basic. I know the gun and knife them I use replace it. The system is a mess, designed for the youth them for stress. No happiness, killing off the kids and left the mothers them depressed. Friend a fight against friend. I wonder when this war I go end. Killing each other won't solve no problem. Hey, the youth them now give thanks to life. And every day them a take another life. Life are the greatest. Some youth them go waste it. Them never check back to basic. I know the gun and knife them I use replace it. Life are the greatest. Some youth them go waste it. Them never check back to basic. I know the gun and knife them I use replace it. Hey.
Hey, but if I follow my heart, I'm gonna love you, love you, love you. If I follow my tears, I'm gonna leave you, leave you, leave you. But if I follow my eyes, when it's crying time, I'll be crying too.
Ni juicy. Flavor zote tamu tena fruit.
Connect with DJ Boyce on Facebook and Instagram at DJ Boyce Kenya or call 0771 072 897.
And Instagram at DJ Boys Kenya.
Ando, andolo, toi impoli, andolo. Ando, andolo, maleleve, andolo. Ando, andolo, toi impoli, andolo. Ando, andolo, maleleve, andolo.
Iye mama ye, iye mama ye, andolo. Swapoli ye, iye mama ye, andolo. Iye mama ye, swapoli ye, andolo.
Oh Lord, this DJ's on fire, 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 fire.
Emmanuel Kuku, Yamukolo. Les pieds du soukous, allez coucou. Bagotei. Et joli bébé, écoute yo joli bébé, yo joli bébé, écoute
You're in the mix with DJ Boyz.
Roda nakupenda we, mawazo wangu.
Roda mama, ninakupenda sana, kwani okomi kopesa ngai maladie d'amour.
Nakomi mwana moke likolo kobondela bolingo. Namemi kuruze ya bolingo.
Rhoda, my sweetie, I love you.
We dada we dada Roda, we dada da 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 da, kweli nakupenda.
Roda nanga, mama na sen, ngai nazoki, oh na motema ma.
Let me love you, my sweetie pie. Oh, don't hurt me, 'cause I love you.
Mama Roda, bibi yangu, nitakuja pale Kenya. Mama Roda, bibi yangu, nitakuja pale Kenya. Salada, salada, à la guitare solo.
Safi balozi, mambo ni kama hayo kutoka kwetu hapa 89.2 FM, ikiwa ni saa 4 na dakika 17, tarehe ni tarehe 8, mwezi ni wa 6, mwaka huu wa 2026. 2000 years, 2000 years plus 26. Eh? We ujiulize kwa nini ni the year 2006. Do you mean God only created the world 2000 years ago? No, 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 no. Hiyo ni homework nimekupea, balozi. Mimi niko buheri wa afya, na wewe je? Popote upo katika ulimwengu huu wa Mungu, kwa sababu sisi kama 89.2 FM radio yetu tuko katika mitandao. Ingia tu katika Facebook yako pale, alafu search redio yetu, tutakuwa na wewe mpaka saa 7. Unipee company, nimekuandalia tu mambo chungu nzima. Leo ikiwa ni Jumatatu, tunataka kuangalia mambo ya bunge zetu, bunge zetu mbili, bunge za National Assembly na bunge ya Senate. Nini kinaendelea pale katika Senate na katika National Assembly? Na pia tukimaliza hayo tutakuwa tunapata updates hapa kule taifa iko na nini, hata ile kesi ya former Deputy President Geoffrey Rigathi Gachagua inaendelea katika High Court kule Nairobi. Tutakuwa tunaangalia pia hiyo na mambo mengine tu mingi chungu nzima, chungu nzima. Niko katika studio na fundi wangu wa mitambo, Chepngeno. Chepngeno anafanya shughuli zake hapa, mimi pia wacha nifanye zangu. Log in to Facebook, balozi, type redio yetu, tutakuwa tunapata live pale. Mimi nimejibwaga pale, energy iko juu, baraka ziko juu, neema ziko juu, kila kitu kiko juu, so let's keep it 89.2 FM, niko sawa pale. Ukiwa na shughuli ya biashara pia ututafute katika Lighthouse hapa, second, first floor, room number 13. Tufanye biashara pamoja. Wenye tumefanya biashara nao hawajawahi regret hata siku moja, balozi wangu. Balozi, ukiangalia mambo ya seneti yetu ya Kenya, ni kwamba hii mwezi wa June wameguzia tu mambo kadhaa wa kadhaa tangu mwezi wa June uanze last week. We are in the second week of the month of June 2026. Siku ya date 3 ama June 3rd, hiyo ni 2 days after Madaraka Day, senators walidebate ripoti moja yenye ililetwa na standing committee kwa masuala ya afya, na kwa hii ripoti, mambo yenye ilikuwa ndani, yenye ilikuwa raised na kamati, ilikuwa mambo gani? Ukosefu wa madawa katika hospitali zetu. Yani shortages of medicine in county hospitals, eh? Na hii to some extent tutaagree na Senate kwa sababu ukitembea hata waandishi wetu wa habari hapa wakitafuta feature stories, wakifanya feature stories, wakicollect news, tuko na mitandao kali sana ya waandishi wa habari hii Nakuru na Kenya nzima. Waandishi wa habari huwa hawadanganyi. Our tenets, our principles kama journalist, one of the principles ni kwamba usiwahi feed public na uongo. Never, never, never. So hii mambo ya ukosefu madawa kwa mahospitali zetu, Senate wanaijadili. Na walijadili last week, na pia waliangalia mambo ya afya ya watoto yenye iko chini sana, afya ya watoto, poor maternal and health care services. Senate walijadili hiyo, county hospitals hawana madawa ya kutosha. Inakuwaje people are told SHA is working, eh? Balozi, sahii ukienda katika hospitali zetu, outpatient services especially, outpatient services, kila kitu kinalipwa. Na umejua SHA imeallocate 900 shillings for outpatient peke yake. So kama ulienda katika private hospitals ndio unatibiwa huko, ujue hiyo ni one visit, hiyo pesa imeisha. So the rest unaenda kwa public hospitals, na huko ukifika, Picha zote lipa. MRI lipa, sijui what what lipa, sijui what what lipa, kila kitu lipa, dawa lipa. Haiendagi hivi. Haiendagi hivi. Kutokana na chenye kinaendelea hata katika kaunti ya Nakuru, hapana, hapana, haiendi hivi. Na county government wanapewa billions of shillings from the exchequer. Ndiposa hata kuna proposals from quarters kwamba county governments wabaki na kazi ya kuunda misingi ama infrastructure, muundo misingi ya hospitali zetu, lakini personnel management, mambo ya wafanyikazi wa umma wa kiafya, health personnel katika sekta hiyo ya afya wawe handled na national government vile inafanywa na walimu. Mi naona walimu walikuwa werevu sana, never joke around with the teachers, ha? Ndiposa hata wakati wa katiba ya 2010 walimu waliambiwa na vyama vyao, KNUT na KUPPET, we wakati wanakuja na hiyo rasimu ya katiba, enda tu kwa independent commissions pale, angalia Teacher Service Commission imewekwa eti inabaki juu kwa national government ama inaletwa chini kwa county. Kama inaletwa chini kwa county, pingeni hiyo hapo hapo. Kama imebaki huko juu, teachers walimaintain hiyo mpaka wakahakikisha kwamba management ya teachers ilibaki kama a national issue. Sahii doctors are in serious crisis. Motivation levels katika most public hospitals zimerudi chini chini to below 30%. Kwa sababu gani? Personnel hawako motivated at all. Madawa ndio hiyo ni changamoto, because any trader, kama tools of trade yako are not sufficient, you won't enjoy. Ni kama kupeleka mkulima na jembe shambani, jembe ya kulima na ng'ombe ile plow, jembe ya tinga ile tractor plow, ama jembe hii ya kushika na mkono, iwe panga, iwe slasher, iwe sickle, iwe any tool, iwe mattock, iwe hammer, any working tool, iwe wheelbarrow, kama haiko kwa shape. Imagine unasukuma wheelbarrow, umebeba vitu na wheelbarrow inapiga kelele, chiki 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 chiki. Haijakuwa greased hiyo wheel. Ukisimamisha inasimama shingo upande hivi, mguu moja imeinama. Wewe kama worker na hii wheelbarrow, you won't enjoy. The same applies to the medical personnel, they are not enjoying. So leo hii naona hapa mbele, hapa mbele tukienda referendum itakuja, utasikia vile madaktari watapigia upatu hii jambo yao irudi kwa national government. So katiba walimu walikataa, mimi sisi mambo yetu national. Juu NCDF inajenga mashule, macolleges, manini, sisi tuwe managed na Teachers Service Commission. Madaktari, mlilalia masikio wapi? Madaktari, na vile kusoma udaktari ni kazi ngumu. This person who is punishing doctors, nurses, public health officers, intern doctors, this person, kama wewe ni Aden Duale, kama wewe ni PS Oluga, kama wewe ni governors, senators, do your work. Ndiposa kwa parliamentary update siku hii ya leo nimefurahia sana, nimefurahishwa sana na hii mjadala ya senators juma uliopita tarehe 3 kuhusu, hii ilikuwa Wednesday last week, kuhusu mambo ya ukosefu wa madawa katika county hospitals, hali hafifu ya afya ya watoto na huduma za watoto katika mahospitali zetu, poor maternal and child health services. Na pia mambo ile ya CHPs, yani community health promoters. Kitambo walikuwa wanaitwa CHVs, community health volunteers. Kuna Senate walijadili mambo yao ya kutowalipa, inadequate compensation of community health promoters. Senate pia ilijadili mambo ya weak health data management system. Management ya health data iko poor. Kuna watu, and they're in their records, wamekuwa employed kwa hiyo department ya health records ya ma county governments, level 4 hospitals, hii health centers, hawana hiyo background.
Ya mambo ya statistics, mambo ya data analysis, mambo kama hizo hawana. Umejua health data inasomwa mpaka doctorate ama iko na stages zote. So are people employed in that sector qualified to manage our data katika health sector? Na pia Senate ilijadili mahitaji ya kutia nguvu ile mambo ya Social Health Authority, SHA vile inajulikana na watu wengi. Na pia Senate ilijadili mambo ya barabara zetu, usalama barabarani. Kwa sababu National Transport and Safety Authority, NTSA, wamekuwa cash cow. Wananchi wamekuwa cash cow kwako. Hao wanakamua wananchi kukamakama kama ng'ombe ya gredi. Unajua ng'ombe ya kienyeji ukitaka kukama maziwa, wanakuwaga crazy, so lazima ufunge yeye mguu. Ng'ombe ya kienyeji, ama atakupiga teke na hiyo mtungi ya maziwa itamwagika huko. Hey, Chepng'eno, si unajua hii maneno? Ng'ombe ya gredi lazima afungwe mguu. Hata ukimwekea tu redio asikize, anakuwaga na dudu ingine hapa kwa kichwa. Na ukimpea ndama anyonye, hata anatulia mpaka anakula tu, mpaka anafanya kichwa hivi. Na wewe sasa utoe ndama ufunge huko kando, eti unataka kuanza kukama hivi. Teke hiyo mtungi na ulishakama 2 liters jamani. Na umejua maziwa yake pia ni pint tu kidogo. Akitoa 1 liter, hey, ni ng'ombe ile ya kienyeji mzuri. Ng'ombe ni gredi, tafadhali. So kwa barabara zetu, senators waliangalia swala ya kutilia maanani mambo ya stronger road safety interventions katika barabara zetu. Kama NTSA hawawezi kazi to that extent wananchi wanatarajia, because wananchi wanaogopa NTSA. So kuna ukora barabara, wana change routes, hata kuna wenye wanasafirisha bidhaa usiku, kwa sababu NTSA, they are not friendly to taxpayers. You need to be friendly to a taxpayers, the government, ndiposa upate tax. Usitishe wananchi. So serikali wenye mumetuma kudeal na wananchi kwa barabara, instead of kuwa friendly kwa taxpayers, they are rogue. Ndiposa hata hizi mambo za ajali zinazidi. Because why did Michuki manage it? Michuki alimanage hii kitu aje? Na yenye inashinda the subsequent ministers wa transport kumanage. Regulations za traffic, Senate alisema iwe enhanced na ku-establish Road Safety Disaster Response Fund. Eish, hii napenda hiyo part ya mwisho. Road Safety Disaster Response Fund. Watu wako, wewe umeboard matatu, unaenda safari zako, umelipa. Kitambo, magari nyingi ilikuwa ina issue mpaka risiti. Ukiangalia nyuma ya risiti kulikuwa na disclaimer pale kama contract between the passenger and the motor vehicle company. Na kwa mfano inasoma, "Chunga mzigo wako. Once ukishalipa nauli, hakuna kurejeshewa pesa tena." Gari ikiharibika kwa njia, utangoja mpaka mletewe gari ingine kutoka the same company, ama vile wafanyikazi ya hiyo basi ama matatu watapanga. Kama utakuwa na haraka ya kuendelea na safari, utabidi you foot that fare your own. So disclaimer kama hizo imewekwa kwa risiti. Mwananchi, abiria, ujue hiyo ni contract. Ndiposa for in case, God forbid, ajali ikifanyika, most passengers wanaumia, there is no care. Kwa sababu lawyers wa kampuni ya matatu wanafanya nini? Wana produce Hizo stakabadhi mpaka risiti yenye waliwaandikia, na umejua carbon copy hiyo inabaki pale. Soma hii risiti hapa nyuma imesema aje? Fare hairudishwi in case of this and this, this, in case of this and this, this, in case of this and this, this. Wananchi, ni high time sahii wananchi pia mshikane, mupetition government. Hata ikiwezekana, government pia iweke public transport ya serikali. Kwa sababu kwa hii sekta ya transport hii wananchi wanaumia. Sahii mpaka town service huku bei imeongezwa. Mahali tu mtu anaweza tembea mguu eti 40. Kutoka town kurudi estate 60. Kutoka town kurudi estate 70. Kutoka town kurudi estate 90. Kutoka town kurudi estate 150. 150, kuna town service wanapiga 150. Ukienda kwa nduthi, ndio hiyo. So it is high time wananchi mjipange. La sivyo, government itachukua ushuru kwenu, services hampati, barabara ni mbaya, afya ni mbaya, kwa transport mnanyanyaswa. Sasa mkirudi kwa nyumba, bibi anaanza kukosana na bwana. Mzazi mzee anakosana na watoto wake, watoto wake wadogo, watoto hawana hatia, ni mafisi wanakula. Mafisi wanakula, kwa county wanakula, kwa ministries wanakula, kwa polisi wanakula. Hapana, there must be sanity. Ndiposa hata nyinyi Senate, siku ile vijana waligoma mpaka walivamia bunge. Kwa sababu hizi discussions zenu, where do they end? Muna discuss for cosmetic purposes ama ita translate into improving the daily life na quality life ya wananchi? Kama haimprove quality life ya wananchi, basi ni discussion tu, ni mushene. Kwani wananchi waliwatuma Senate, waliwatuma National Assembly kupiga gumzo? Kama i translate into improving the life of the people. Ndiposa hii part Senate walidiscuss ya mambo ya Road Safety Disaster Response Fund nimeipenda sana, na hii iwekwe into law, ndiposa mimi nikiboard gari, God forbid watu wapate ajali kwa hiyo gari, hii fund icater for hospitals bills. Si ati wewe umeboard gari, umelipa nauli, unaenda shughuli zako, ulitoka kwako na afya, gari inapata ajali, mnapelekwa hospitali, we ndio bado watu wako wana foot bill, ng'ombe inauzwa nyumbani, shamba inauzwa nyumbani, projects zinaharibika nyumbani kwa sababu ya wananchi kuachwa tu hivi hivi. It is high time government mutighten nuts kwa anything interfering na mwananchi. Mwananchi ndio project number one. Hata Mungu alipoumba binadamu, siku yenye alimaliza kumuumba, umejua alimuumba day 6, alafu kesho apumzike. Hata yeye alimarvel at what he had created. Alipiga lap hapo kwa uwanja wake ya creation, alafu akacheka mpaka akasema, "Raundi hii nimeumba nini? Nilikuwa nimedhania nikiumba Michael the Archangel, nikiumba Gabrieli the Archangel, nikimalizana na archangels nikuje kwa malaika, nilikuwa nimemaliza kazi. Oh, raundi hii nimeunda nani?" So binadamu ndio project number one ya Mungu. Na vile inasemekana, mamlaka ya hii dunia iko kwa mikono ya binadamu. So binadamu, kazi yenu ni kutunza project number one ya Mungu mwenye ni binadamu. So the moment muna mishandle binadamu, Mungu hafurahi. Mungu anakasirika na anachapaga viongozi kiboko. So nimependa sana hii mjadala ya Senate ya Road Safety Disaster Response Fund to support victims and road safety programs. Hiyo nimependa sana. Last week pia Senate imejadili hiyo, Tuesday last week wamejadili mambo kadhaa wa kadhaa, kama bill gani? Bill moja walidiscuss ni bill kuhusu mazingira, wanataka kuifanyia amendment pale, inaitwa the Environment Laws Amendment Bill. Katika kitengo ya spoti pia kuna number 2 amendment katika the Sports Amendment Bill, pia walifanyia mjadala pale, Public Audit Amendment Bill, County Hall of Fame Bill, County Oversight and Accountability Bill. Hii hata nikiwa na mheshimiwa last week amesema Yeye akichaguliwa, huyo ni Mheshimiwa Felistas Malatit, yeye amesema yeye akiingia Senate awakilishe Nakuru, atapeleka mswada bungeni, mswada moja ya ku-oversight counties, ya ku-oversight counties kwa sababu kuna mchezo. So bunge last week walijadili mambo ya County Oversight and Accountability Bill kwa sababu kama Nakuru kwa mfano, pesa imetoka kwa World Trust Fund imepotea tu hivyo, over 1 billion. Watu wa Nakuru, management ya Nakuru County, are you there? Na target ya own source revenue ilikuwa at over 4 billion, tulifikisha tu milioni 700 peke yake. Nakuru ni mahali pa kuambia wananchi eti own source revenue ni 700 million. Hiyo ni pesa inatoka Samburu County huko with a lot of ease. Hiyo ni pesa ya huko Tana River. Hiyo si pesa ya Nakuru. Ha? Powerhouse, powerhouse in a neighbor capital city. Si tumepakana hapa Kinungi? Eti umecollect 700 million own source revenue. Kwani hii watu wa yellow yellow wanatembea huku chini huku wakifungafunga magari, hizo pesa wanapeleka wapi? Naona jamaa huwa ako busy hapo na kitu kwa mkono anafinya finya hivi, hii gari kama imelipwa. Kwani hizi pesa zote wamama huko kwa soko, soko ya mitumba, soko ya mboga, soko ya nafaka, soko ya nguo, soko ya nini, bas kuja kwa maoffices. Ho, na hujaguza Molo, Kuresoi, Olenguruone, Subukia, Naivasha, na hizo malake zote, hizi malake zote, hizi mahoteli kwa Lake Naivasha. Eti own source revenue ilikuwa milioni 700. Hapana, management ya county, msichezee wananchi. Never. Never. Senate pia ilijadili mambo ya the Statutory Instruments Amendment Bill na Public Fundraising Appeals Bill. Mambo ya harambee ilikuwa imeisha Kenya, inarudi pole pole. Mambo ya harambee inarudi pole. What happened? Katiba ilisema ya kwamba state officer hatakuwa anatoa pesa kwa mfuko yake ama kwa ofisi yake kufundraise. What happened? Senate pia ilijadili mambo ya Social Health Insurance Regulations. Walireceive na wakatable hii act, Social Health Insurance Act, Tariffs for Healthcare Services, hii ni amendment regulations ya 2026, na notice yake ni number 78 of 2026. Hii Senate pia ilijadili. Senate, si mlifanya kazi? Now translate this into what? Into actions, ndio wananchi wasikie mzuri, kwa sababu number one ni kwamba mwananchi akifurahia, mambo yenu itakuwa mzuri sana. Make sure anything you do and say ifurahishe mwananchi. Mwananchi ndio project number one ya government. So kila kitu inaguza mwananchi, lazima tuangalie kwa undani sana. Nachukua break, nikirudi nitakuwa ninakupeleka moja kwa moja mpaka wapi? Mpaka kwa National Assembly, how last week walijadili ipi na ipi. Mambo ni mengi kutoka meza ya Hustle Yetu. Keep it 89.2 FM. Soukous Stars, Soukous Lingala, being a Monday morning, wacha tutoe maruerue ya weekend. Umeshasikia Monday watu wanakuaga na Monday blues. Hizi ma blues ndio hizi, wacha tuzitoe hivi.
You are now listening to DJ Boyce Mix.
Here we are, celebrating what we've been waiting in our life. God of mercy, I promise to love you, not to hurt you, 'cause I don't deserve you in your life. Yeah, you're more than just Ifeoma, Ifeoma. You got it from Nneoma, your Nneoma. And I'm grateful to Chioma, Chioma. Girl, I've been waiting for such a blessing. You're more than just Ifeoma, Ifeoma. You must have got it from Nneoma, your Nneoma. And I'm grateful to Chioma, Chioma. Girl, I've been waiting for such a blessing. Ayo, yo, ayo, yo, ayo, yo, oh, ayo, yo, ayo, yo, oh, ayo, yo, ayo, yo, oh, ayo, yo, oh, ayo, yo. You're the one that makes me feel so certain. Your loving needs deserving. I will never desert you. No. Take my hand, take my hand. You dey give me joy every day. Take my hand. Just wanna take you away. Yeah. Yeah, your love is deserving. Hey, deserving. Yeah, you're more than just Ifeoma, Ifeoma. You got it from Nneoma, your Nneoma. And I'm grateful to Chioma, Chioma. Girl, I've been waiting for such a blessing. You're more than just Ifeoma, Ifeoma. You must have got it from Nneoma, your Nneoma. And I'm grateful to Chioma, Chioma. Girl, I've been waiting for such a blessing. Ayo, yo, ayo, yo, ayo, yo, oh, ayo, yo, ayo, yo, oh, ayo, yo, ayo, yo, oh, ayo, yo, oh, ayo, yo.
Wangu. Pia tunapata kwamba walijadili tu mambo mingi tu na mipango yenye wako nayo wiki hii yenye tumeanza pia ni mengi tu sana. Walijadili mambo kama gani? Finance Bill 2026, Central Bank of Kenya Amendment Bill 2026, Kenya Revenue Authority Amendment Bill 2026. Kwa Departmental Committee ya mambo ya fedha na mipango ya kitaifa pia waliconduct zile vitu tunaita public hearings katika hizi mswada June, kati ya tarehe 2, Tuesday last week, na siku gani na leo watakuwa wanafanya hizo shughuli ili wapate kauli ya wananchi kabla hizi miswada ijaenda kwa ile tunaita second reading.
Na hii balozi, unataka kujua zaidi, hii ukitaka kujua zaidi, ingia tu katika mitandao yako hapa, ingia katika Parliament of Kenya, National Assembly Order Papers, Hansard and Committees, utakuwa unapata hii kwa undani, na National Assembly Live Proceedings na Hansard Archives. Wakati majadiliano hizi zinaendelea, huwa zinaonyeshwa siku hizi katika KBC TV live, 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 live. Hata kwa simu yako hapo, ukiingia tu utakuwa unazipata moja kwa moja. Proposal zile kali sana ama yenye inapendekezwa katika finance bill, ina propose amendments kwa tax nyingi sana, na ile nia ya kuongoza ama kuongeza mapato kwa serikali, na pia kuweka procedures zingine ya taxation iwe rahisi kwa wananchi. Unajua tax procedures zingine ni kali sana katika muktadha kuelewa, na pia kufanya ile kitu tunaita expanding the tax base katika Jamhuri ya Kenya. Hii finance bill ya 2026 iko katika parliament, na part of it itakuwa, na umejua, Thursday waziri wa fedha atasoma bajeti ya 2026-2027, so ndiposa hii lazima bunge ingeijadili kwa undani sana. So between now and Thursday kuna fireworks, kuna a lot of things, a lot of spanner works kwa background pale kuhakikisha ya kwamba finance bill na finance budget ikisomwa Thursday, mambo iko sawa bin sawa. Mapendekezo nyingi zimependekezwa pale, mojawapo ikiwa ile tunaita pay as you earn relief. Wafanyikazi wenye wanapata mshahara chini ya 30,000 kila mwezi watakuwa hawalipi ushuru kwa hiyo mapato. Hii ni pendekezo, si eti ni sheria, hii ni pendekezo. Na pia wafanyikazi wenye wanapata kati ya hiyo pesa mpaka 50,000 kila mwezi watakuwa wanapata relief, wana relief ya 5%. Hii proposal inakisiwa kwamba itapunguza gharama ya tax ama gharama ya ushuru kwa wenye wako na mapato ya chini. Ama kwa njia nyingine pia unapata ya kwamba kuna wenye wanasema kwamba, washikadau wengine wanasema kwamba hii, wanasema ya kwamba ita impact mbaya sana kwa serikali, eti kila mtu alipe tu ushuru hata kama ni ushuru kidogo kidogo. Proposal ingine ni tax amnesty. Hii bill ina propose tax amnesty for qualifying tax liabilities relating to periods between December 2025, na pia amnesty inakisiwa kwamba itapea walipa ushuru motisha ili wafile returns zao wakati ujao ama wakati ufaao kwa tax authorities. Kuna proposal ya simu za mikono inaitwa mobile phone levy. Hii bill ya Finance Bill 2026 inapendekeza kwamba imported mobile phones, ina propose changes affecting imported mobile phones, reviving a levy that had been previously dropped in 2024, inafufuliwa tena. This could increase the cost of imported handsets if enacted. Proposal ingine ni gambling taxation. Naona tu makasino zimeongezeka. The bill proposes ama introduces a clear definition of winnings. Winning ni nini? Excluding the original stake from taxable winnings. It also proposes withholding tax changes relating to gambling income. Mambo ni mingi sana, balozi wangu, kuhusu mambo ya Finance Bill 2026, na pia inapendekeza withholding tax expansion. Hii bill inapendekeza kwamba ina expand withholding tax to cover interchange fees, mambo ya merchant service fees, mambo ya certain payment card transactions, scrap metal sales, mambo ya scrap metal ndio hii sasa inakuwa included hapa, itakuwa na withholding tax expansion, na mambo ya Gambling winnings. Winning katika gambling imekuwa defined kwa hii finance bill ya 2026. Proposal ingine ni business compliance changes. Kwa mambo gani? Shorter deadlines for filing corporate tax income, na pia broader anti-avoidance rules. Changes katika value added tax kwa payments zingine na services zingine na kununua bidhaa zingine, na pia kuna sheria mpya kwa non-resident landlords. Wewe kama si hauko kwa shamba yako hapo, umesikia wale absentee landlords kule pwani, miaka 20 haujajulikana mwenye hii beach plot ni nani. Serikali ina introduce withholding tax kucover hiyo. Non rules for non-resident landlords and cross-border payments. Hiyo ni mambo moja kwa hiyo finance bill. Bill nyingine yenye bunge inajadili ni Central Bank of Kenya Amendment Bill 2026, na key proposals katika hii bill ina broaden authority ya Central Bank of Kenya kudeal na mambo mengine. Mambo mengine hawa hizi ni kama gani? Kwa sababu hii bill inapendekeza kwamba kutakuwa na nguvu over precious metals. Precious metals, expanded powers over precious metals. Precious metals kwa muktadha tunajua, balozi wangu, mtazamaji, msikilizaji, ni nini? Ni dhahabu, ni fedha, ni ore, iron ore, diamond na hizo precious metals zote. Sheria ya kisasa ina provide tu kwa mambo ya kununua na kuuza, kuingiza katika nchi na kuitoa katika nchi hizi precious metals, na holding gold, holding of gold and foreign exchange. Hii bill ina propose kwamba, hii Central Bank of Kenya Amendment Bill ina propose kwamba banki hii kuu itakuwa na mamlaka kuaccumulate and manage wider range of precious metals as part of its reserve management strategy. So Benki Kuu ya Kenya ina expand, inataka kuinclude more precious metals, iingie kwa gold na hizo metals zingine yenye ilikuwa imeweka under its custody. Na pia bill hii ina propose diversification of foreign reserves. CBK ina seek to strengthen the country's financial resilience, nguvu yetu ya kujimudu kifedha, yani tukicompare the South African rand against the Kenyan shillings, tuko resilient kivipi? The dollar versus the shilling, tuko resilient kivipi? The yen versus the shilling, the sterling pound versus the shilling. So hii bill ina propose mambo ya our financial resilience against other currencies, especially the bigger currencies ya kufanya biashara ya kimataifa, more so the dollar, the sterling pound. Hii na objective ya kuimprove our reserve management na kutucushion kuhusu fluctuation dangers ama risks kwa individual currencies including our shilling, na itasaidia ku align ama kuweka kwa mtazamo mzuri our banking procedure na mambo ya international currency practices. Na pia hii bill iko na proposal kusupport monetary and financial stability, safeguard the value of national reserves, respond to changing global financial conditions, na support overall monetary and financial systems. Bunge pia ilijadili hiyo. Bunge pia ilijadili sheria gani? Sheria gani?
Kenya Revenue Authority Amendment Bill 2026 pia walijadili, modernize KRA governance, remove obsolete legal procedures ama references katika KRA, harmonize KRA's legal framework. Hiyo pia bunge ilijadili pia hiyo mambo ya KRA. Balozi, hizo ni parliamentary updates ya wiki hii katika muktadha ya Jamhuri ya Kenya. Nachukua break, nikirudi nitakuwa nazama katika level nyingine ya current affairs, hapa kule news katika muktadha wa Jamhuri ya Kenya.